Kutoka katika kuvunja madhabahu. Bwana asifiwe. Oh, katika maisha yangu nimekusumbuliwa na roho ya mauti. Manake ninapotembea kila mahali nikikanyaga ama nipande gari nakuwa na hofu kwamba nitakufa. Watoto pia ni hivyo hivyo. So ilipofika Sunday nilifanyiwa ombi la moto. Baada ya hapo nilikuwa nimeoleka Kisii. Na mahali pale Kisii mzee wa mji alikuwa amefuga nyoka. So nilipomuulizia hii nyoka ni ya nini, aliniambia nitoke kwake niende kabisa, na ninapotoka nikienda nitarudi nikiwa maiti. So nilipotoka mimi, hata muda mwingi ninapotembea nilijua tu mimi ni maiti, manake majaribu nilikuwa nakumbwa nazo ilikuwa tu ni hiyo njia ya kifo. So nashukuru mtumishi wa nabii jinsi alivyonifanyia maombi Sunday. Hiyo Sunday nilipoombewa ombi la moto, kutoka hapa Sunday, Monday huyu mzee alifariki pamoja na nyoka.
Pigia Yesu makofi. Tulisema watakufa wakituacha.
Amen.
Alikufa na nyoka yake.
Alikufa Monday. So sasa hivi wanapiga simu wakiomba msamaha.
Wacha waombe msamaha.
Mama, yani mke wake pia anasema nisimuue, anaomba msamaha.
Mwambie tutamhakikishia, ndio utafute tena dhabihu. Tuhakikishie moto tena Sunday. Tunataka wakufe. Kwani wataishi wakifanya?
Amen.
Tunasema tena ndio watafutie dhabihu. Unasema ndio utafutie au dhabihu. Wewe huna makosa. Kama wanawatesa, tutawatesa.
Cha pili, mtoto mahali pale nyumbani pia alikuwa anasumbuliwa na ndege ambaye ni inaitwa popo. So anaposoma usiku, hiyo ndege inakuja na mslap, anaanza kulala, mara macho, mara kichwa.
Hao watu walikuwa wachawi.
So hiyo siku tu same day wakati mzee alifariki, hiyo popo pia ilikufa mahali pale nyumbani. Nashukuru Mungu ajitie.
Oh, piga Yesu makofi. Dada, piga hapo makofi. Piga hapo, inue mikono juu. Wewe una imani kuliko mataifa. Una imani kubwa. Tulisema hivyo, tolea watu wako maadui dhabihu. Alafu unajua kuna mtu ana lengo. Ninataka kuhakikishia maadui.